Huko ni zipi, Clement Masombo?
Naam, shukrani sana Yeri kutoka kule kaunti ya Homa Bay. Hapa katika kaunti nambari 19, kaunti ya Nyeri, vijana pia wanakumbana tuna changamoto si haba kwa mambo kadhaa, tukizungumza kuhusu ajira, tukizungumza kuhusu urahisi wa kufanya biashara, na moja kwa moja nataka nianze kuzungumza nao nisikize hisia zao ni zipi. Leo ni siku ya vijana ulimwenguni. Wewe kama kijana hapa kaunti ya Nyeri nchini Kenya, una lipi la kujivunia? Naanza na jina lako.
Kwa majina ni John Mwai, mkazi, mwanabiashara na mwanarika hapa mjini Nyeri. Ndio. Jambo la kwanza kujivunia kama vijana, ya kujivunia si mengi vile, ilhali ya kulalamika ndo mengi. Ya kujivunia ni ukiangalia kwamba serikali yenyewe inatupeaga youth fund. Mi ni mmoja wa wale wamesaidika na youth fund, lakini unapata kwamba serikali inavyopeana hii information kuhusu mahali unafaa uende upate hizi pesa ambazo zinafaa zikusaidia kufungua biashara yako ndogo. Si vijana wengi ambao wana hii information. Wanafaa at least wajue kuhamasisha vijana wengi ndo at least tuweze kusaidika kwa jumla. Ndio.
Na tukizungumza kuhusu mambo ya ajira na vile vile urahisi wa kuweka biashara, wewe kama kijana ukitaka kufungua biashara yako pale, je, mambo ni rahisi?
Mambo si rahisi ukiangazia kwamba sahii ukitaka kufungua biashara kaa mwanarika lazima ukuwe na license fee. Lakini serikali inafaa iangazie mambo kama hiyo, uangalie kwamba ukiwa below 35 unafaa at least hiyo pesa ambayo unatozwa inafaa ikuwe nusu ya hiyo pesa. Tunaona kwamba sisi vijana utapata graduates wengi wanafanya maswala ambayo haiwahusu. Unapata mtu amegraduate, yeye ni wakili, unampata anafanya kazi ingine ambayo yeye hakusomea. Ndio utapata sisi vijana tunataabika na mambo ingine yatatuathiri kama mental health. Na tunaona this being the International Youth Day, tunaona kwamba kuna masuala mengi ambao serikali kwa policies zake inafaa iangalie, ndo posa sisi kama vijana tuone kwamba we are heading the right direction. Because when you empower the youth, when you invest in the youth, you invest in the future and you invest in the nation's growth.
Tukimaliza na wewe na zile ahadi zilizowekwa za ajira kwa vijana.
Hii serikali ilituahidia ahadi mingi, lakini unapata kwamba zile ahadi walituahidi ziko in just a paper. Mahali wanafika kuactualize, hapo ndo shida sasa inatokea. Ndo maana vile nimeangazia tu hapo mbeleni, utapata si vijana tuko na masuala mengi ya mental health. Utapata vijana wanajinyonga juu ya desperation. Juu ya desperation. Kama mi mwenyewe mi ni graduate wa IT, lakini mi hapa town nauza viatu. Lakini tunaona kwamba tunafaa tubadilishe mambo. At least vijana wanafaa wasikuwe na limited opportunities in governance, na pia serikali iangazie job creation. Ndio.
Haya, shukrani sana. Nizungumze na huyu dada hapa, utueleze unaitwa nani, unafanya nini na maswala ya vijana hapa taifa la Kenya, hapa kaunti ya Nyeri, mambo yako vipi?
Kwa majina naitwa Anna Muthoni. Kwa masuala ya vijana, serikali imetuweka nje kidogo. Unajua kama kijana unajituma tu ukijiambia there is a better future, but without the support from our leaders itakuwa ni kama tu unajua unaamkanga tu ukijiambia nimeamka juu ya shida zangu, but at the back of your mind unakumbuka kuna mahali rais alitupromise kitu, then unajiuliza when will this come to fruition, ita happen lini, at least uone maisha imekuwa better, things are running well. Nakumbuka some years back business pia ilikuwa poa. Mi usumi nafanya kazi ya grocery na kuuza fruits, na kuna time business ilikuwa poa, unge make in a day some good money, una save in a week, una pesa, uko na pesa mzuri. Life haikuwa as hard as now. Yeah.
Kwa hivyo wewe saizi kama mfanyabiashara, pengine ni changamoto gani ambazo unapiga kumbana nazo hasa ukiwa kijana?
Tuseme maybe kumekuwa na a lot of taxation juu matunda inakuja ikiwa una at a higher price, transportation imekuwa juu.
Alafu unapata pia economically customers wetu pia kuna ile taxation wamewekewa kwa wale wako kwa jobs za serikali. Hizo taxation zina affect na kuja kwa ground, wanakuwa sales zinakuwa chini. So pia wanalia, sisi tunakuja tunalia huku chini. Taxation bila kitambo hakukuwa na hizo taxation. Customer alikuwa unaitiwa, unauza matunda, unauliza kwani kunaendaje, but sasa job iko chini na inatu affect wale wako kwa ofisi mpaka sisi wenye tuko kwa ground.
Haya, shukrani sana Agi. Hayo ni maoni ya vijana hapa kaunti ya Nyeri. Wanasema kwamba ya kujivunia ni machache, vilio ndivyo vingi kutoka kwa serikali na jinsi ambavyo pia hali imekuwa ngumu kwa kufanya biashara, na wale ambao wanatafuta ajira nao pia ajira hazipatikani. Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyo hapa Nyeri.